English au Swahili?
Swahili.
Mambo vipi?
Bana tuwina.
Pole kwa mchezo.
Si kwetu tutenda kuwina. Na si kwetu tutenda kuwina.
Kila mtu ashinde kwao.
Si tutawina na si kwetu. Tutenda kuwina kwetu.
Umeonaje mchezo wa leo?
Bale tuwina de, bale tuwina 3-1. Na si mwetu tutakwenda kubawina match retour kwako.
Kwenu?
Match retour kwako na si tutakwenda kuwina.
Pole kwa
Mais arbitrage ilikuwa mubaya na mwe benye mliona. Arbitrage ilikuwa mubaya. Gisi arbitre anazopika match haiko vile. Deuxième but ilikuwa hors-jeu. Anaweka mafoti yetu akwanze kuangalia hapana. Merci sana, Mungu ambariki, banetuwina tunaichikia.
Papa, shida ilikuwa wapi papa?
Asema
Shida ilikuwa wapi kwenye mchezo wa leo mpaka mmepoteza kwa magoli 3-1?
Kwa leo tunapotesha arbitre wenu wa huko, ule arbitre alipika match alikuwa corrompu.
Au uwepo wa wachezaji wengi kutoka Kongomani katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ndio imekuwa tatizo kubwa kwenye mchezo wa leo ambao umepelekea nyinyi kupoteza kwa magoli 3-1.
Kwa magoli matatu ba joueur yetu balikuya monte sana juu ya vile deuxième but iliingia ilikuwa hors-jeu. Njo balishirika banaanza kucheza mbaya football.
TP Englebert Mazembe, mlikuwa mna rekodi nzuri katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini rekodi yenu imekwenda kuvunjwa na Dar es Salaam Young Africans. Unawazungumziaje wapinzani wenu ambao wamewagaragaza leo?
Mimi nabazungumzia wa nani yetu mbia kweli tunapata defeat banatuwina, haiko problem, tutakwenda kutengeneza.
Yannick Bangala Litombo alionekana kuwapoteza kabisa wachezaji.
Hapana. Hapana, goli ya pili pale ringia ba joueur yetu balikuya abakukue tena na ile esprit.
Huoni kwamba ubora wake
Kumuingiza Mukoko Tonombe inatafsiri kwamba mlikuwa mnawajua Yanga vizuri. Mmemuingiza mchezaji aliyokuwa Yanga.
Ni mchezaji mwema sana, ni joueur wa nguvu sana. Pale alingia alichange match na tulicheza mzuri sana. Na hivi tunacheza me tunapata nani, Yanga anapata ushindi, iko mzuri, haiko problem.